J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Dirisha la usajili likiwa bado linaendelea, tunazungumza na wadau wa soka hapa. Niko na Nasoro. Mambo vipi
Mambo poa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
bwana? Dirisha la usajili likiwa linaendelea, Young Africans hivi sasa tunafahamu wako katika kutambulisha wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji ambao mlikuwa mkiwazungumzia wametambulishwa, lakini kuna wengine bado mpaka sasa hawajatambulishwa. Tuanze kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Vipi wana Young Africans mpaka sasa tunaona kimya, mnaogopa kumtambulisha au sio mchezaji wenu?
Mohamed Hussein kasaini Yanga Afrika, alafu na pili sasa kuna mashindano ya chani yanachezwa. Kwa hiyo na Yanga wao ujue masuala ya Mohamed Hussein tuseme yapo chini ya hali. Yapo chini ya Ally Kamwe kwa sababu Engineer Hersi akishasainisha sawa, Ally Kamwe ndo kazi yake kuwatambulisha wachezaji. Kwa hiyo Ally Kamwe yeye ndo ataangalia muda gani wa kumtambulisha Mohamed Hussein Tshabalala kuwa ndani ya Yanga. Lakini Mohamed Hussein ni mchezaji wa Yanga.
Tunasikia propaganda ambazo zinatengenezwa kwamba mkimtambulisha Mohamed Hussein basi keki yenu inazimwa na Mpanzu au promotion yenu inazimwa na Mpanzu. Ndio kitu ambacho mnaviziana kuweza kutambulisha.
Sisi hatuviziani nao. Sisi hatuviziani nao kwa sababu Mpanzu hajasaini Simba leo. Mpanzu kasaini Simba ana miaka miwili. Sasa wanaenda kumtambulisha nini?
Leo ndio najua mkataba wake. Mara mwisho aliniambia kwamba Mpanzu hana mkataba ndani ya Simba.
Nilikuambia vile wao walianzisha propaganda. Propaganda yao walianzisha, walisema Pacome Zouzoua wanamchukua. Na sisi tukaja tukajua si kipenzi cha Simba nani? Elie Mpanzu. Na sisi tukaja Mpanzu tunamchukua. Si ushaelewa? Kwa hiyo Mpanzu sisi tunajua kama Mpanzu kashafika Misri. Si ushaelewa? Na wala tuna pressure hiyo. Si unajua Mpanzu kashafika Misri, Mpanzu anafanya mazoezi na Simba. Kwa hiyo manake Simba wanajitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe. Si hao hatusumbui.
Nyie ndio ambao mmeanzisha hiyo propaganda. Tunaweza kusema nyie ndio mnaojitekenya na mnacheka wenyewe.
Sisi hatuwezi kujitekenya kwa sababu sisi mchezaji wao tunao. Sisi mchezaji wao tunaye. Je, wao wana mchezaji wote wa Yanga? Hawana. Kwa hiyo nani anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe?
Bado mjamtambulisha lakini.
Bado kutambulishwa, atatambulishwa mchezaji kafunga goli timu ya taifa, anaonesha hivi miaka miwili, au hujaona? Alafu anasema imeisha. Unataka utambulishwe gani? Utambulisho Mohamed Hussein siku ya timu ya taifa inacheza sawa na Burkina Faso, tunafungua mashindano ya chani. Sawa, Mohamed Hussein aliwafungia Watanzania goli la pili. Katika kushangilia kwake Mohamed Hussein kapiga vidole viwili chini. Maana kuweka vidole viwili chini maana kasaini miaka miwili. Alafu akaenda upande wa jukwaa la Yanga anafanya hivyo. Imeisha.
Sio jukwaa la Watanzania.
Aha. Jukwaa la Watanzania lakini waliokaa mashabiki wa Yanga Afrika. Si ushaelewa?
Kama kwenye jambo la timu ya taifa mnakosa uzalendo.
Si vibaya kwenda kumshangilia mchezaji wako. Sisi hatujaenda kuizomea timu ya taifa. Kama ukienda kuizomea timu ya taifa ni makosa. Na unaonekana wewe sio mzalendo. Ila sisi tulishangilia goli la timu ya taifa. Ila mfungaji nani? Hapo ndipo uvumilivu watu wakawashinda. Goli akafunga Mohamed Hussein
Alikuwa Simba.
aliyokuwa Simba aliowapa sio, aliowapa talaka Simba. Aliowapa talaka Simba ndio aloshinda goli. Kwa hiyo kwa nini watu wa Yanga wasienjoy? Watu wa kuenjoy na watu siku ile walilala usingizi mzuri kabisa. Hata ndoto hizo watu hawajakumbuka kama waliota au hawajaota.
Maana sijaona hongera yenu kuipa Taifa Stars. Nyewe mmedili na wachezaji, afisa habari wenu anaposti mchezaji kwamba ameshinda, lakini kama mnafanya promotion yake kupitia timu ya taifa, lakini hamkuipongeza timu ya taifa. Ndio kitu ambacho nasema kama kuna uzalendo fulani unakosekana kwenu.
Ukisema hatujaipongeza timu ya taifa mnatuvunjia heshima. Timu ya taifa sisi tumeipongeza kwenda uwanjani. Ile kwenda uwanjani tumaki tayari ushaipongeza timu ya taifa. Si ushaelewa? Na tulikuwa mashabiki wa Yanga wengi. Na kesho utaona sisi tutakwenda uwanjani. Inawezekana Mwenyezi Mungu akajalia Tshabalala akafunga tena. Inawezekana Mungu akajalia Tshabalala akafunga tena.
Na mpango ashinde tena.
Sisi hatuna mpango, ni yeye. Sababu Tshabalala ujue hajulikani winga au beki. Damu ikishachangamka Tshabalala umjui winga au beki. Na ukija kutaka kuona kuwa Tshabalala alikuwa muhimu ndani ya Simba, kuwa sisi tumeacha kidonda kisichotibika ndani ya Simba sehemu moja. Mpaka sasa hivi Simba amekuwa kama anaenda kuokota wachezaji Ndondo Cup. Mpaka sasa hivi Simba wanakuwa kama wanaenda kuokota wachezaji Ndondo Cup. Simba sasa sajili beki namba 3 wa Costi.
Sawa, na yule beki wa Coast wamesafiri naye kufika Misri, mwalimu hamtaki. Jana usiku wamevunja naye mkataba, leo anarudi. Leo wamemtambulisha mchezaji kutoka Namungo.
Tony Mligo.
Anthony Mligo wamemtambulisha namba 3 huyo. Anasafiri leo, anakwenda tena Misri. Sasa amekuwa kando ndokapo, akitoka huyu anaingia huyu.
Lakini yasemekana hakuwa chaguo la kocha huyo mchezaji ambaye alimtambulisha, walimchukua mara ya kwanza.
Kama hajakuwa chaguo la kocha, nani walienda kumsajili kwa misingi gani? Kwa hiyo maana yake unataka kuniambia kuna baadhi ya wachezaji wanasajiliwa sio maamuzi ya kocha.
Msimu huu Simba amempa nafasi kocha kuweza kusajili.
Kama wamempa nafasi kocha, kwa nini walienda kumsajili sio mchezaji pendekezo la kocha? Haya ni maneno yanayotengenezwa, shehe wangu. Simba anasajili mtu yoyote yule. Sasa hivi Simba anasajili Mohamed Dewji. Sasa hivi Simba anasajili Mohamed Dewji. Sisi tunashukuru kitu moja watu wa Yanga. Sasa hivi anasajili tajiri mwenyewe. Ligi ikianza, sisi hatutaki kusema GSM wanadhamini timu nyingi. Sisi hatutaki kusema GSM wanadhamini timu nyingi. Na sisi hapa ligi ikianza, hatutaki kusikia wanamlaumu Mangungu. Tilipu hii naona atalaumiwa Mohamed Dewji. Kwa sababu si ndio anasajili, maana tumesikia anasajili yeye na kocha. Kwa hiyo timu ikivurunda, wakulaumiwa nani?
Simba Sports kawaida.
Yeye, kanuni zetu Simba na Yanga analaumiwa alosajili.
Kwa hiyo nyie mkija kuvurunda mnamlaumu Engineer Hersi Said.
Sisi kama tutavurunda mwaka huu tutaona bahati mbaya. Kwa sababu Engineer Hersi tokea aanze kusajili, sisi tumechukua ubingwa baki tubaki mara 4. Sisi tumemfunga Simba mara 5 mfululizo. Kwa hiyo sisi tunajua tuna uhakika kabisa na msajili wetu yupo sahihi kabisa. Na pili, namba za wachezaji waliosajiliwa ndani ya Yanga zinaongea. Kuna mchezaji kasajiliwa Yanga Afrika, hakuna mchezaji yoyote mwaka huu aliosajiliwa anafanana na namba za mchezaji huyo.
Nani wewe?
Francis Akua.
Celestine.
Celestine Akua. Hakuna mchezaji yoyote aliosajiliwa ndani ya nchi hii mwaka huu wa kigeni namba zake zinafanana na Akua. Hamna.
Bado hatujazichambua hizo namba zake.
Hakuna, labda nikuchambulie.
Chambulia.
Akua ndo mfungaji bora, Akua sasa hivi ndo MVP wa Ivory Coast.
Wapo pia hata Simba alishakuja ma MVP.
Sawa, Simba sio Simba. Mpaka sasa hivi ndani ya ligi ya Tanzania tuna MVP wa Ivory Coast wanne wamepita. Sawa, wa kwanza kuja kwenye ligi hii alikuwa Stephane Aziz Ki. Yanga Afrika. Sawa, wa pili alikuwa Pacome Zouzoua. Sawa, wa tatu alikuwa Ahoua Simba. Huyu ni wanne, ila hawa wote waliokuja tofauti na CV aliyokuja nayo Akua. Akua akawa MVP Ivory Coast. Akua ndo mfungaji bora Ivory Coast.
MVP na mfungaji bora pia.
Sisi tumechukua Stephane Aziz Ki, sawa, Pacome Zouzoua. Wao walikuwa MVP tu, sio wafungaji bora. Tumeenda kumchukua anani Simba, wameenda kumchukua anani Ahoua. Sio mfungaji bora, alikuwa MVP. Ila Ekua ni MVP na mfungaji bora. Babu Ali kacheza mechi 20, kacheza mechi 27. Msimu ulioisha ndani ya Ivory Coast kacheza mechi 27, kafunga goli 15, kapiga assist, yani pasi za mwisho 12. Yani sawa sawa akashiriki katika magoli 27 sawa na mechi aliyocheza. Hakuna mchezaji huyo alichokifanya kitu hicho katika ligi yetu, sawa? Katika ligi yetu mpaka wachezaji waliosajiliwa. Hakuna. Hii inaonesha Yanga wanajipanga vipi kwenda kusajili hawa watu.
Lakini tukisema hivyo ligi ni ziko tofauti, ligi ya Tanzania ushindani wake tofauti na ligi ya Ivory Coast na mazingira pia.
Tukisema ligi tofauti, kwa nini mchezaji akitoka ligi ya Ivory Coast akija huku anacheza moja kwa moja asubiri? Hawa wote tuliowataja wamekuja kucheza moja kwa moja kwenye ligi yetu na wanaonekana bora, kweli si kweli?
Ni kweli wamefanya vizuri.
Na Ekua moja kwa moja anakuja kuonekana bora. Rafiki yangu ana mambo mengi yule mtu, ndio maana akapewa, ana mambo mengi sana yule mtu.
Kwa hiyo unakiri Celestine kuwa ndio usajili bora zaidi mliofanya msimu huu?
Hapana. Usajili wangu mimi bora nishausema Babu Ali.
Nani Doumbia?
Katika usajili wote Yanga waliofanya, usajili wangu mimi Kouma.
Sin Kouma.
Lassine Kouma ndio usajili wangu mimi bora Yanga Afrika, kwa sababu ana vitu kama vya Pacome Zouzoua. Na ndio maana Yanga wamempa jezi namba 8. Yanga hajawahi kupewa mtu jezi namba 8 asiyojua mpira. Babu Ali. Na Yanga hajawahi kumpa mtu jezi namba 8 asiyojua mpira. Jezi ya kwanza mimi kumjua mtu anaojua fundi, sawa, kuvaa jezi namba 8, alianza kuvaa Sokolojo Chambua. Jezi namba 8 ya Yanga Afrika.
Kwa tofauti na Yanga wengine, kuna wanayanga wengine wanaambia usajili bora zaidi kwa kutokea Yanga Afrika ni Mohamed Doumbia.
Sawa, kila mtu tofauti yake, ila mimi nitakutajia hizi namba 8 na ndio maana yule kapewa namba 8.
Wengine wanasema Musa Balakonte.
Sasa mtu Balakonte aangalie jezi kavaa jezi gani, afu jezi sawa ina umuhimu gani? Mimi nakuzungumzia jezi namba 8 ndani ya umuhimu ndani ya Yanga Afrika. Hajawahi kuvaa mtu mzembe. Jezi namba 8 haijavaliwa kuvaa na mtu mzembe. Mtu wa kwanza alikuwa anavaa Sokolojo Chambua. Huyo hatari huyo mtu. Ukiwaambia watu walikuwa wanaopenda mpira zamani, acha watoto wa 2000. Acha watoto wa 2000. Ukimwambia Sokolojo Chambua, watu watakwambia nini kakifanya ndani ya Yanga Afrika. Jezi baada ya kuvuliwa kwa Chambua, alivaa mtu mmoja anaitwa Waziri Maazi, akapewa jina anaitwa Mendieta. Si ushanielewa sijui mpaka hapo? Hiyo jezi namba 8 ninayozungumzia ndo anaenda kuivaa Kouma. Baada ya kuvaa Waziri Maazi Mendieta, ile jezi alikuja kuvaa mtu mmoja, sawa, Geoffrey Boni Mwandanje. Sawa, jezi namba 8 baada ya kuvua Geoffrey Boni, sawa, jezi namba 8 ya Yanga Afrika, sawa, akaja kuvaa Haruna Niyonzima Fabregas, alipewa jina. Hizo ndio jezi za Yanga namba 8. Haruna Niyonzima anaivua jezi namba 8 ya Yanga Afrika. Jezi anaenda kuvaa mtu mmoja anaitwa Khalid Aucho. Tanki la mafuta.
Wanaivua na vaa Kouma.
Halidi mwaka huu anaivua jezi anaenda kupewa Kouma. Babu Ali kaiangalia jezi namba 8 inaenda kufanya nini ndani ya Yanga Afrika.
Watoto 2000 wao usajili wao bora tuseme nao ni jezi namba 9 anaovaa Andy Boyeli, maana alishaivaa Fiston Kalala Mayele na walimshuhudia balaa lake.
Jezi namba 9, sawa. Watu watakuja kuvaa, watu wengi ndio watoto wa mwaka 2000 watakuja kuvaa kavaa nani? Fiston Kalala Mayele. Lakini jezi namba 9 tuliwahi kuipoteza. Si ushaelewa?
Tarudi kwenye utawala Mayele.
Jezi tuliwahi kuipoteza kwa sababu jezi namba 9, sawa, alivaa Boniface Ambani Yanga Afrika. Sawa, alikuwa mfungaji bora. Sawa, kwanza alianza kuvaa Babu Sunguti. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Babu Sunguti kutoka Kenya. Jezi namba 9. Baada ya kutoka Babu Sunguti, sawa, jezi namba 9, sawa, ndo akaja kuvaa Ambani, Boniface Ambani. Sawa. Baada ya Ambani sasa, jezi namba 9. Kuna mtu kati hapa alikuja kuvaa Mwape. Dennis Mwape. Baada ya Mwape, jezi namba 8, Yanga ndio kaja kwenye kupotea potea sasa. Sawa. Tukaja kumpa yule jamaa anatoka Gor Mahia akakatata majaribio hapa. Hapa na kwenye goli anakosa. Jina lake limenitoka kidogo. Alikuwa akavaa hapa jezi, alikuwa anaisumbua jezi namba 9 ndio ilipopotea kwa Yanga Afrika. Yeye ndo akaja kumvulia Fiston Kalala Mayele. Si ushaelewa?
Mayele akafanya maajabu mpaka watu wakaikataa wakaikimbia.
Jezi namba 9 baada ya kuivua Mayele, hakuna mtu aliyoivaa jezi namba 9. Kila mtu alikuwa anaiogopa jezi namba 9, namba alizoziacha Fiston Kalala Mayele.
Boyeli yeye kaitaka.
Boyeli yeye kaiomba yeye jezi alikuwa anaivaa Fiston Kalala Mayele. Sawa. Ila Boyeli anacheza staili kama Fiston Kalala Mayele. Nategemea kuwa mazuri yake anakuja.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.